Mkurugenzi mtendaji wa ZSSF Nassor Shaban Ameri amesema ni muhimu kuwekeza kwenye miradi yenye tija ikiwemo ujenzi wa soko, ikiwa ni kutekeleza maelekezo ya serikali ya kuimarisha huduma za wananchi.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwekeza kwenye huduma zote za jamii ambazo zimo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo moja ya uwekezaji wetu ni kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye ile miradi ambayo yenye tija na inayogusa jamii moja kwa moja.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini Ali Hamisi Mohamed amesema atahakikisha matengenezo hayo yanafanyika kwa haraka ili kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali kurejea katika maeneo yao kwa muda mfupi.
Baraza letu la manispaa kama unavyojua, kama manispaa nyingine, kazi yake kubwa miongoni ni kusimamia wafanyabiashara na kuweka katika mazingira mazuri, na pia ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya chama kuwatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara katika masoko yetu haya ambayo wanapata mahitaji yao ya msingi.
Mkuu wa wilaya Mjini Rashid Simai Msaraka amesema hatua ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kuwekeza katika miundombinu ya huduma za kijamii ni muhimu katika kuimarisha maslahi ya wananchi.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kwamba kazi hii ianze mara moja na imalizike ndani ya muda, na ikiwezekana itumie muda mchache zaidi kukamilika kama inavyowezekana.
Ujenzi wa soko hilo unakusudia kuimarisha mazingira ya wafanyabiashara na unakwenda sambamba na azma ya serikali ya kuwafanyia matengenezo, azma ya kujenga masoko mapya Unguja na Pemba. Ni Juma Mbaruk, ZBC.